Ushindi. Na wewe utatoa ushuhuda siku nyingine. Amen. Leo kwa ajili ya wakati wetu tuweze kuendelea. Amen. Amen. Mtoto dawa amezipata, sio kwamba hospitalini hazikuwepo, zilikuwepo. Si ulizipata? Alizipata. Amen. Kwa hiyo zilikuwepo. Sema na shinda. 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 Maana wengine ushindi, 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 ushindi. Kwa hiyo nataka tuendelee na ujumbe wetu ambao tulikuwa nao. Amen. Malango ya nini? Ya saba. Jumatatu sisi tuliendelea. Kwani Jumapili ilikuwa ni sehemu ya ngapi?
Sehemu ya 4.
Sehemu ya 4. Kwa hiyo leo ni 6 kweli. Amen. Sema na shinda. Leo ni sehemu ya 6. Amen. Amen. Lakini mstari wetu ambao ulikuwa unatuongoza ulikuwa unatoka Ayubu ngapi? Ayubu 33 mstari wa ngapi?
14 hadi 18.
Jamani, si mlisikia wanasema jamani madaftari hata 2000 na ngapi bado wanayo. Amen. Sasa ni Jumapili tu hadi Jumapili, mmesahau. Ilikuwa ni Ayubu ngapi?
Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 18.
Haya, soma. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi 18. Aliyefika hapa anaweza akatusomea. Amen. Mtoto atulie, maana sauti yake inaingia kwenye kamera zetu. Aliyefika hapa tusomee.
Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 18 unasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Ndio.
15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Amen.
16.
Ndio.
Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho hayo. 17. Ili awaondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. 18. Yeye huizuia na nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Amen.
Amen. Ushindi. Hayo yote yanatokea kwa mwanadamu, lakini Mungu anachokitafuta anasema uzuia nafsi ya mtu isiende kuzimu, shimoni, na nafsi yake isiangamie. Kwa nini? Kwa upanga. Sema nashinda. Kwa hiyo Mungu anapokuletea ujumbe katika mlango la ndoto, kunakuwa kuna maelekezo ndani mwake ambayo inabidi uyasimamie ufanye kazi, na ukiyazembea anakwambia nafsi ya mtu itaelekea shimoni, halafu na ataangamia kwa upanga. Ushindi. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni upendo, anakuonyesha jambo katika ulimwengu wa ndoto kabla halijatokea, ili uweze kusimama kwa nafasi yako ili lisiwe. Na kama ni zuri, anakuonyesha mapema ili uweze kulifanyia kazi liweze kuzilika. Amen. Lakini hayo yote usiposimama kwa nafasi yako pamoja na Mungu amekuonyesha, maanake kuna kuangamia kwa upanga, maanake nafsi yako itaingia katika nini? Katika shimo. Ushindi. Kwa hiyo yule ambaye wanaota anapeza ndoto, maanake kuna hatari ya nafsi yake kuingia shimoni, na ikishaingia shimoni, anasema huyo mtu ataangamia kwa upanga. Sema shinda. Kwa hiyo tuliangalia sehemu zote hizo, tukaona vitu kadha wa kadha, lakini sehemu ya 4 tukaanza kuingia katika kuondoa mapando ambayo yanapandwa katika nini? Ulimwengu wa ndoto, na sehemu ya 5. Ushindi.
Kwa hiyo na leo tunaendelea kutengua yale mapando. Amen.
Amina.
Uliopandiwa usiku kupitia ndoto. Amen.
Amina.
Leo tutashughulika na vitu viwili tu ambavyo muda wa kuomba utakuwa ni mrefu kuliko kusikiliza neno la Mungu. Amen.
Amen.
Ambavyo ni vyakula vya kichawi ulivyolishwa katika ndoto. Amen. Na vyenyewe huwa vinazalisha kitu kingine. Sema nashinda. Alafu cha pili ni uzinifu au uzinzi katika ndoto. Hayo mambo mawili ndio tutashughulika nayo leo. Sema nashinda. Ushindi. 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 Sema nashinda. Sasa Mungu anasema uongea na mtu katika ndoto, na usingizi unapokuja mtu akiwa kitandani, ndipo anapoanza kuyafunua masikio yake na macho yake kuyatia nuru, ili mtu aweze kuwa anaona picha alafu anasikia kinachoendelea. Lakini anasema anafanya hayo kwa sababu anajua huyu mtu anaelekea kuanguka wapi? Shimoni. Sema nashinda. Alafu anasema akishaingia kwenye shimo tayari huyo mtu hataangamia kwa upanga. Sema nashinda. Kwa hiyo kama anakuotesha vitu ambavyo unaitwa unaota, unaona kuna moja, mbili, tatu, maelekezo ya hivi, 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 maelekezo ya hivi. Amen. Halafu ukiamka unasema hapana, kuna sehemu yangu ya kufanya hii jambo. Kama ni kutengua unatengua, kama ni kuliachilia lije kwa amani, lije kwa amani. Amen. Ushindi. Hebu waza sasa, ukiota unakula, nini kinachokuja? Kama ndoto anazokuonyesha zimebeba kukuzuia nafsi yako isiende wapi? Shimoni, na usiweze kuangamia kwa upanga. Je, kama unaota unakula, wapenda chapati, wapenda miogo ya kukaangwa, sema nashinda. Unaota unakula, unakula sana kuku, sema nashinda. Na mwingine akiota anakula, hata akiamka asubuhi ameshiba. Mwingine ambaye anakubali ngoja yaishe, anashushia na maji, au kama kuna soda anasema nilivyokula nasikia na nimeshiba, ngoja niongezee na nini na soda. Sema nashinda. Inawezekana kwa sababu hajui madhara yake, anaweza akasema na usiku mnilishe zile kuku, kwa sababu asubuhi ameshinda akiwa vizuri. Ushindi?
Bwana Yesu anaweza.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Na kwa mtu usipojua, kwa mfano ukishinda hiyo vitu, kuna sehemu nyingine moja ambapo shetani anataka ukamate. Kwa mfano ukifunga wakati una njaa, wakati una na ambapo unaweza ukaletewa chakula usipojua, kwa sababu mwili wako unahitaji chakula, na anajua huyu nikipeleka kwa sababu ana njaa atakula. Kwa hiyo usipokuwa na maarifa, unafunga siku zako hizo ambazo umeazimia wewe moyoni, mwishoni unakula. Ni bora usingefunga. Sema nashinda. Ushindi. Yaani umefunga siku zako kadhaa, ziwe za masaa 12, iwe ni kavu iwe ni nini, lakini mwishoni unalishwa chakula kwenye ndoto. Ni bora usingefunga, kwa sababu kile ulichokuwa unakitafuta kimekwisha kwa siku hii moja. Unakumbuka Yesu alifunga siku 40, amefika siku ya 39, mwili wenyewe umeshakuwa hivi, hata kutembea anapelekwa na upepo. Kwa nini? Mwili hauna chakula.
Unahitaji chakula. Bila shaka inawezekana kama wewe unasema leo ndo mwisho, kesho nakula nafungua, kesho nakula nafungua. Ushindi?
Bwana Yesu.
Kwa sababu mwili unahitaji chakula. Ndipo shetani akasogea kwake, kwa sababu alibidi avae mwili kama wewe. Kwa hiyo njaa ambayo unaisikiaga ukiwa umefunga au hujapata chakula, na Yesu alikuwa anasikia vile vile, hakuna tofauti. Sema nashinda. Kwa nini? Alivaa mwili afanane na sisi. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa sababu asingevaa mwili kufanana na sisi, tungesema wewe ni kwa sababu ni roho. Ila kwa sababu alivaa mwili kama sisi, hatuna uzuri tena. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema nashinda. Kwa hiyo siku ya 39 amekaa kwa uchovu wa mfungo, kwa sababu mwili ni mwili kama wa kwako. Hata kutembea kwenyewe upepo tu ukipiga hivyo anadondoka. Sema nashinda. Kama siku tatu kama wewe mwenyewe zinakushinda, je, mwenyewe siku 40? Ushindi, ushindi. Kwa hiyo amekaa eneo kwa ajili ya uchovu wa udhaifu wa mwili, ila roho imeshiba. Roho imefanyaje? Imeshiba. Kwa nini imeandikwaje? Tujapokuwa dhaifu katika mwili wetu unachakana kuharibika, ndivyo huwa tuna nguvu. Sema nashinda. Ushindi. Kwa hiyo alipokuwa amekaa, kuna jiwe akalishika hivi jiwe. Shetani akasema, wewe si mwana wa Mungu, hilo jiwe ulishika libadili wewe mkate. Ule una njaa. Badili ule, si una njaa? Sema nashinda. Na ukumbuke shetani anachomwambia Yesu kimo ndani ya uwezo. Yaani lile jiwe alikuwa ameshika hivi, kuliamuru ikawa mkate, alafu akala, jambo jepesi machoni pake. Sema nashinda. Na kweli mwili unahitaji chakula, una njaa. Alichomjibu alisema mwanadamu hataishi kwa mkate, bali katika neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Akubishana naye kwamba siwezi, kwa sababu shetani alikuwa anajua kwamba hili nimeshika sijiwe litageukaje kuwa mkate? Hapana, uwezo ulikuwepo. Sema nashinda. Ushindi.
Bwana Yesu anatenda.
Hebu waza, angebadili akala, akasema yeye si hapa simekula, unasemaje? Ushindi, ushindi. Kitendo cha kubadili likabadilika likawa mkate akala, ilikuwa ni ibada tosha ya kumwabudu shetani. Yaani wakati ana njaa ameshika jiwe, shetani anakuja anamwambia libadilishe. Na yeye angesema kwa sababu uwezo ninao, akabadili lile jiwe likawa mkate akala. Hiyo ni ibada tosha, amemwabudu shetani. Anamwabuduje? Sauti ile aliyoisikia sio sauti ya Mungu, ni sauti ya shetani. Ushindi, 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 ushindi. Lazima uwaze. Wakati Mungu amemuumba Adamu na Eva, akaweka katika shamba ambapo kuna kila kitu, akawaambia haya maepo mtakula.
Na machenza mtakula, na machungwa na ndizi mtakula, ila tunda hili msile. Na kweli wakamsikiliza, wakaishi katika maisha hayo, wanakula, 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 wanakula. Unajua wanadamu kama ndege eti. Ndege asubuhi akiamka ni kumshukuru Mungu, alafu na kuwaza msosi, hana lingine. Ushindi.
Bwana Yesu
Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza alikuwa ni hivyo, akiamka asubuhi anawaza msosi. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Lakini ameshika agizo kwamba katika mti huu hata kama yanatamanika kulika, tuliambiwa tusifanyeje? Tusile. Unajua ni muda ambao waliishi hivyo, muda mrefu ambao hujulikani, kwa sababu kipindi kile nani angehesabu? Kwa sababu maisha yao ya milele ilikuwa inabidi iwe hivyo, hakuna kifo wala hakuna nini, magonjwa. Lakini shetani alipomdanganya mwanamke akamwambia, unajua alikwambia hautakufa, hautakufa, hilo utakuwa na akili tena, inawezekana kama yeye. Ushindi. Ameleta uongo alafu analeta na tamaa. Sema nashinda. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anataka.
Na yule kwa sababu alifungua sikio kumsikiliza yule nyoka shetani, kwa mahubiri yake alikubali, akala, na alipokula kufa. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Akufa. Akamchukulia na mume wake akasema anakula, wote wakala. Sema nashinda. Ushindi. Lakini kitendo cha kula, ile nuru ambayo ilikuwa juu yao ikaondolewa. Utisho ambao walikuwa nao ukaondolewa. Ndofu inaanzia hapo. Waliposikia upepo tu kidogo wakajificha. Anakuja, anakuja, anakuja. Lakini mwanzoni hofu haikuwepo. Ushindi. Ndio maana imeandikwa hatukupewa roho ya hofu. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Kwa hiyo kitendo cha kusikiliza wakala, kifo mpaka leo. Kila mmoja unayemwona katika dunia hii amezaliwa katika dhambi hiyo, na ndio maana kila mmoja lazima atakufa. Ila tunakuwa hai ndani mwa Yesu.
Amina.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anataka. Bwana Yesu
Kwa nini? Ile sauti ya kwanza iliyomdanganya Adamu, Eva, ilikuja kwa Yesu akaishinda. Kula. Yeye akasema wanadamu waishi kwa mkate. Ila wa kwanza akasema leta mkate. Leta. Wakala. Anaambia hamtakufa. Wanaishi mpaka sasa hivi dunia hii.
Hapana.
Nani mkweli? Kwa sababu Mungu alisema hakika mkila haya mtakufa. Shetani anamwambia hamtakufa. Na kweli muda huo hawakufa. Walikaa siku kadha wa kadha, Mungu akaamua kuwaondoa katika bustani hiyo, wakaenda nje ya bustani. Hapo naanza kuona baada ya kutoka katika bustani, Adamu anakufa akiwa na miaka 130. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa hiyo kuna chakula ambacho shetani atakileta, hautaona matokeo sasa hivi, Ila siku nyingi utakuja kukumbana na matokeo yake. Useme hiki ni chakula ndio kimenifikisha hapa. Sema nashinda. Ushindi. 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 Kwa hiyo ukiota unakula, kuna kitu chako kinatafutwa ndani mwako. Maana kunakuwa unameza sumu. Ushindi.
Bwana Yesu.
We muulize kama sio wewe mwenyewe. Muulize yule kama sio wewe mwenyewe. Mwambie ambaye anaota anakula, hata kuomba anajua. Baba, katika jina la Yesu. Nguvu ilishaondoka siku nyingi. Sema nashinda. Ushindi.
Bwana Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu.
Ushindi. Kwa hiyo Yesu angesikiliza sauti ya shetani, akabadili akala kwa uungu wake. Amen. Tayari angekuwa amemwabudu shetani. Unajua ibada si mpaka ukusanyike hivi. Ibada hata kwenye chakula ulichokula ni ibada. Ushindi. Hata kwenye chakula ulichokula ni nini? Ni ibada. Wakati Paulo anahubiria mataifa na wale mitume 11 walianza kuwa wanashindana kwa vitu kadha wa kadha, kwa sababu mitume walikuwa wanaleta wokovu wa Yesu Kristo katika njia ya tamaduni ya Kiyahudi. Sema nashinda. Ushindi. Na ndio maana kwenye Biblia kuna mambo mengine ambayo ni ya kitamaduni, si sheria nini? Si sheria ya Mungu. Ndio maana wakati mwingine unaweza kama ilivyokuwa desturi, desturi si tamaduni. Ila sheria ya Mungu inasema utafanya 1, 2, 3 kuanzia kwako mpaka na kizazi. Kwa hiyo Paulo anahubiria mataifa, anawaambia taenda katika njia hii, katika njia hii, kwa sababu sisi tunaokolewa katika imani. Ikaleta msuguano kweli kweli. Wakabidi wateue watu kadha wa kadha, wakaenda Yerusalemu. Walipoenda Yerusalemu, na wale wanafunzi wakakaa wakaangalia Paulo, wakaangalia na hiki, wakaona kweli ya Mungu ndio inayohubiriwa na Paulo. Wakawaandikia barua wakasema, yasikiliza ya Paulo ambaye anawahubiria, ila mujiepushe na vyakula vilivyotolewa sadaka. Mwambie jirani yako, jiepushe na vyakula vilivyotolewa sadaka. Sema na shida. Kwa hiyo ukiota unakula chakula, huwa kinaanza katika ibada zao, kimetolewa nini? Na wao wanashiriki na miungu, na huyo anasema tumpe. Kitendo chakula kile chakula tayari umeabudu. Sema na shida. Ushindi.
Bwana Yesu
Maana kuna roho zitakazoingia ndani mwako kuondoa nuru ya Mungu ndani mwako kwa njia ya chakula. Sema na shida. Sema na shida. Sema na shida. Kwenye dunia hii kuna watu ambao bado wanaendelea kutoa ibada zao, wanazifanya kwa njia ya kutoa sadaka ya vyakula. Ushindi. Wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Hata yeye aguse. Hata yeye aguse. Yeye anaambia, chukua hii, chukua hii, chukua hii, chukua hii.
Na unasema ananipenda, ndio umemalizika. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu anadaleta.
Niliwaambia wakati natoka Iringa, nilipotoka ile Njombe nikapita Iringa. Sasa wakati tumepanda gari kutoka Iringa asubuhi, tulipata vile vimini basi. Kwa hiyo tukafika Dodoma mida ya saa 10. Jua hivi kama unavyoelewa la Dodoma. Tukafika, gari yenyewe ilituachia pale Machinga Complex. Tukapanda gari kwenda Nane Nane ambapo ndo kuna stendi ya mabasi za kwenda mikoa. Ushindi. Sasa wakati tumepanda zile gari ndogo, wamefika kule mbele kuna jam. Jamaa akasema ngoja tupitie hapa, tupitie hapa, na penyewe kuna jam. Lakini kwenye barabara kuna baba na mama na watoto, wote ni wa Kihindi. Amen. Wana maji madogo ya hivi kama unayaona. Kila mmoja ameshika, wanayo. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu
Wana au wamejipanga kwa wanagawia watu. Si jambo jema? Si jambo? Unasema Muhindi amenipenda. Anatupa maji na kiu tulionayo, anatupa nini? Wengine wanachukua, wengine wanakataa, wengine wanachukua, wengine. Nilikuwa nimekaa pembeni na Msomali mmoja anaenda ili apande gari kwenda Arusha ili aweze kwenda Nairobi. Akaona watu wanavyochukua, akaona watu wanavyochukua, akashika hivi kichwa. Wanauza nyota zao hawa, wanauza nyota zao. Yaani maji ya 500 wamemalizika. Ni Msomali. Si unakijua Kiswahili cha Kikenya? Ila yoyote aliyekuwa anapokea maji anasema hawa wamekwisha hawa. Ushindi.
Bwana Yesu
Angesema Mwafrika ingeonekana kwamba tunawachukia. Amen. Lakini wote angalau ngozi zinaelekeana. Sema nashinda. Nikamwambia yule jamaa niliyokuwa naye, umeona watu wanafanyaje? Wanajua. Mimi sijasema Muhindi akikupa kitu ukatae. Mimi naongelea Muhindi ambaye nilimuona wapi? Dodoma. Lakini hata kuna inawezekana akawa ni ndugu yako anakuingiza kwenye ibada bila kujua. Sema nashinda. Umeokoka, wao wanaendelea na ibada zao za sanamu. Wanaenda wanachinja, wanafanya nini, wanaweka huko kwenye madhabahu zao. Si mnajua madhabahu? Unakuta wengine wana viduku hivi. Sema nashinda. Halafu akitoa huku anaanza kuwapa mdogo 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 mdogo, ndio umeabudu. Si kwamba ukifanya ibada Biblia itadondoka kutoka mkononi, utaendelea kuishika lakini umeisha. Sema nashinda. Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu
Ushindi. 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 Kwa hiyo wakawaandikia wakasema hawa watu wajiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka, wasiguse wala wasile. Sema nashinda. Ushindi. Sasa shetani anakulisha kwa upende usipende, usipojua ila zake. Ndio maana 70% kama sio 90, yaani wakilala wanaanza kazi ya kula. Wengine akila mpaka asubuhi anaanza kuchukua na stiki, anasema nyama hizi ambazo ni ila amekula wapi? Kwenye ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu
Inawezekana yeye akaona ni jambo la kawaida kwa sababu akiamka asubuhi ameshiba na kushiba. Kuna wengine ambao wakila bado wanaingia nako hali ya kawaida, lakini anakumbuka alikula kweli. Ila kuna mwingine ambaye mpaka hatua imeenda mbali, anakula akiamka asubuhi ameshiba kweli kweli, hataki tena chakula kingine. Sema nashinda.
Ushindi, ushindi. Mwingine anasema yani mimi nimekula miguu ya kuku hiyo. Nilivyokuwa naipendaga nimekula kweli kweli. Sema nashinda. Ushindi. Ila bila kujua anacholishwa ni nini, kwa sababu wanaokulisha wametokea wapi? Iko hivi, baada ya muda mtu unaweza kusikia unaanza kumuita mchawi. Hata yeye mwenyewe anasema kila nikilala, yani watu na watu tunapaa, tunapaa. Unajiuliza ni unyakuo umefika tayari? Lakini shida yake inaanzia kwenye chakula. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu another. Bwana Yesu another.
Kwa hiyo ukiota unakula, uwe makini sana. Maana yake kuna tabia zitaanza kubadilika kwako. Ulikuwa unapenda kuja kanisani, unaanza kuona uzito, siendi, taenda Jumapili. Ulikuwa unapenda kusoma neno, unasema nimechoka, nitasoma hata siku nyingine. Ila ukiacha Biblia ukaweka pembeni, ukaingia kwenye mtandao, na usingizi unakata. Unasema mpaka bando likate lenyewe. Ushindi.
Bwana Yesu another.
Ulikuwa unajitahidi kuamka usiku unaomba, baada ya kuanza kulishwa hata kuomba huwezi tena, shuka linakuwa tamu. Na wakati mwingine usingizi haupo, ila nguvu ya kunyanyuka pale kuomba haipo. Ukisema ngoja nijitahidi niomba angalau hata nimelala, Baba katika jina la asubuhi. Chakula ni mapanda ambayo unapandiwa na adui kupitia chakula kwenye lango la nini? La ndoto. Ushindi. Hebu soma kitabu cha Hesabu sura 25 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kitabu cha Hesabu sura 25 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Neno nalo linasema Hesabu 25 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Basi
Basi sio baadhi. Sawa, naomba mwingine asome. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakasujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiunganisha na Baali-Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Ushindi. Hawa wanaendelea na safari zao, ila wamefika sehemu wameweka matuo. Sema nashinda. Ni sasa na wewe unatoka Mwanza unasema mimi naenda Dar es Salaam. Ushindi, ushindi. Lakini unaenda kwa mwendo wa kawaida, umefika Shinyanga au umefika Singida, ukasema ngoja toka hapa siku kadhaa, baada ya muda tutaondoka, tutaanzisha safari nyingine na familia yako. Amen.
Amina.
Lakini kwa wale wenyeji waliposema ngoja tukakaa hapa muda kadhaa, wale walikuwa wanaabudu miungu na ibada zao ni za kuchinja wanyama. Ila muda waliokaa wakawazoea na hawa. Sema nashinda. Kama na wewe unavyoingia katika mtaa husika bila kuwa unajulikana, baada ya muda unajulikana, unaanza kupata marafiki wanakuzoea. Sema nashinda. Ushindi. Wakamwambia jamani, kesho kuna jambo letu. Mnasikia kesho kuna jambo, kuna shughuli. Mwambie jirani yako shughuli. Ushindi.
Inahusiana na nini jamani? Mkaribu kwenye kuna chakula, sema chakula. Kuna chakula kidogo. Na watu wengi wanaalikwa, jamani karibu kuna chakula kidogo. Kuna chakula nini? Sema nashinda. Kwa hiyo hao wanafanya ibada zao kuabudu miungu yao. Ili ibada ikamilike lazima watoe sadaka. Wewe tu unakujaga kusali alafu utoe sadaka. Ila sio wewe mwana ushindi. Sema nashinda. Kwa sababu ibada kamilike lazima iendane na nini? Na sadaka. Kwa hiyo wakachinja wanyama, wakapika hizo nyama, kwa sababu kinachohitajika pale ilikuwa ni nini? Ni damu. Sisi sasa hivi tuna damu ya Yesu. Ushindi. Zile nyama zikapikwa, za kuchomwa zikachomwa, wakashiriki, wakala. Jamani, kula kula kula, jamani kula. Kwani kuna shida gani? Na sisi tunakula. Kwani kuna shida gani? Na sisi tunakula. Ila wanachokula ni kile kilichotolewa katika miungu. Kwa kitendo cha wana wa Israeli kula, wakawa wamejiungamanisha moja kwa moja na miungu yao. Manake kukawa na ukuta, Mungu akawa wametengana na Mungu Jehova, Mungu wetu aliye hai, wamejiungamanisha na shetani. Sema nashinda. Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu
Ushindi. Ushindi. Na baada ya kujiungamanisha naye, kile chakula kilikuwa kimebeba nini? Kilikuwa kimebeba uzinzi. Sema uzinzi. Anasema wakaanza kufanyaje? Kuzini. Kilichosababisha waanze kuzini, sema chakula. Na wengine wanabebaga mimba kwa ajili ya chips. Chakula. Sema nashinda. Ushindi. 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 Kwa hiyo roho ikawaingia. Yule ambaye alikuwa na hofu ya Mungu haipo tena. Kwa sababu kile chakula kilipoingia ndani mwa mtu kikaondoa nuru ya Mungu, kwa hiyo ikabakia giza. Kwa hiyo swala la uzinzi kwao ilikuwa sio shida, ni swala la kawaida. Maanake ile indicator ambayo ilikuwa inaonyesha ni dhambi, ni dhambi, haipo. Hujaona kuna sehemu wanashangilia uzinzi? Sema amina. Hata kama unasema hujui, ila unajua. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu anadareta.
Ushindi. Ushindi. Nisijue kwa wanawake, lakini kwa wanaume kuna na injili zingine. Sema hey, niseme yaani mwanaume huwe na mwanamke mmoja ni mama yako. Ila kwa kina mama sema hey. Sema mafiga matatu. Ushindi. Ushindi. Maanake wanaona ni jambo la kawaida. Kwa nini? Hofu ya Mungu haipo. Lakini hao ilitokana na nini? Na chakula. Kuna roho nyingine inaingia ndani mwa mtu, imepitia katika lango la ndoto. Alipokula chakula, yeye anajidai, jamani, nilikuwa yani haya mimi maajabu. Ehe, maajabu ya nini? Nilikuwa nawaza yani pilau. Usiku sijaletewa pilau na nyama za kutosha. Nimeibugia. Mpaka sasa hivi nikiona hapa siwezi nikaagiza tena kwa sababu tayari. Ushindi. Kwa sababu shetani wanacheza na kila ambacho unakihitaji sana. Na ambacho nakuletea.
Kwa hiyo kundi la mawakala wa shetani ambao ni wachawi na waganga, sema wapigwe katika jina la Yesu. Sema teketea. Wakienda katika ibada zao za kumwabudu shetani, wakimaliza lazima sadaka iwepo, tena sadaka za binadamu. Halafu wanatoa na mashtaka, wanasema jamani, wanaotusumbua katika mtaa huu, wanaotusumbua katika mkoa huu ni 1, 2, 3. Ila tukienda hivi tunamshinda, tukienda hivi tunamshinda, tukienda hivi tunamshinda. Anambia sasa wewe peleka chakula. Sema chakula. Chakula unaletaje sasa hivi? Kwa njia ya ndoto. Unakula leo, unakula kesho kutwa. Ulikuwa unaomba ndani ya nusu saa, ni dakika 2. Kwa hiyo kama ndani ya nusu saa ulikuwa unateketeza mtu kwa dakika 2 unambabua, bado yupo. Ushindi, ushindi, ushindi. Lakini kilichomaliza nguvu yako ni kile chakula ambacho unalishwa katika ulimwengu wa ndoto. Ni mapando umepandiwa. Sema teketea cha nafsi yangu. Teketea cha nafsi yangu. Teketea cha nafsi yangu. Teketea kwa jina la Yesu. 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 Teketea katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Lakini pamoja na kuwa nguvu yako imeisha, kuna roho nyingine walianza kufanyaje? Kuzini. Ukiuliza watu wengi, anakwambia yani wanaume wa kiroho ni wa kutosha, wanawake wa kiroho ni wa kutosha. Sema na shida. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anazareti.
Tena nakwambia wa rohoni na feeling ipo, ila wa mwilini hamna. Hamwezi mkasema amina. Sema na shinda. Ushindi, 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 ushindi. Na wengine mpaka akipeleka mkono nasikia umeshakuja. Akishtuka au ni mtu. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Ni mambo ya ajabu lakini yapo.
Amen.
Yapo. Lakini mtu anajiuliza, hivi issue imeanzaje? Akianza kurudi nyuma, chakula. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu husema na mtu mara ya kwanza, mara ya pili, ijapokuwa mtu ajali katika ndoto, usingizi mwijiliapo mtu kitandani, ili kufanyaje? Kuondoa nafsi yake isije kaingia katika shimo na akaangamia kwa upanga. Sasa hebu jiulize, kama unalishwa chakula, nguvu za kuomba zimeisha na hatima yako imeisha, ukizini katika ulimwengu wa ndoto, halafu kwenye mwili unasema mimi sio msherati, mimi sio msherati, na Mungu ananijua. Anakujua kwamba wewe ni mzinzi wa kutosha. Ni toba kama toba zingine za kimwili. Sasa mwingine asije akasema mchungaji ameruhusu uzinifu. Hapana. Naongea na wale ambao wanaume wa kiroho, wanawake wa kiroho. Ni toba kama toba nyingine. Sema na shida. Ushindi. Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu anazareti.
Ni mama ambaye yapo. Mtu akilala akijigeuza anasikia kuna mtu mwingine, anasema ametoka wapi?
Na ni vyepesi mtu kuona panya akakimbia kuhama chumba, lakini swala hilo huwa waami. Sema nashinda. Ushindi, ushindi ni mapando ambayo umepandiwa kupitia katika ulimwengu wa ndoto. Sema teketea, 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 teketea. Sema nasambaratisha leo kila pando la uovu juu ya maisha yangu na juu ya nafsi yangu kupitia katika lango la ndoto. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Mwambie jirani yako, mwambie kile chakula unacholishwa wewe huwa kinakuja kimebeba nini? Content yake ni nini? Sema na shida. Maana mwingine akilishwa kwenye ndoto na ile andiko analisahau la Ayubu. Anasema nimefanya agano na Mungu, nawezaje kumtazama mwanamke? Sasa hilo andiko linaisha baada ya kula pilau. Chakula. Sema teketea. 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 Teketea katika jina la Yesu. Ushindi. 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 Sema leo vinatoka. Sema vyakula vya kichawi nilivyolishwa na vinywaji vyake leo, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Sema mwanaume wa kiroho na mwanamke wa kiroho anayenifuatilia katika ulimwengu wa ndoto, teketea kwa jina la Yesu, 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 teketea. Hapo sasa ndo watu wanapiga kiuzembe uzembe, eti wataniona kwamba na mimi. Nakwambia hivi, kama una bora upiga asije, na kama unayeupiga aondoke. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Silaha huwa zinaandaliwa kabla ya vita, ila vita ikitokea zitumike. Wewe ukisubiri ndo uanze kupiga baada ya vita kutokea, kuna gharama zake. Sema teketea, sema teketea, sema teketea, sema teketea, sema teketea katika jina la Yesu. Hebu soma kitabu cha Ruthu sura ya 3 mstari wa 8. Kitabu cha Ruthu sura ya 3 mstari wa 8.
Ruthu 3 mstari wa 8 utasema, na ikawa usiku wa manane, yule mtu akastuka, akajigeuza, na kumbe yupo mwanamke amelala miguuni pake.
Ndio. Amen. Yule mtu akashtuka katika usingizi, namna ya kujigeuza, mbona miguu mizito? Yupo nani? Ukiwauliza wanaume wengine wanasema sijui ni jini, sijui ni nalisikiaga kabisa. Sema nashinda. Ukiwauliza wanawake anasema sijui na kenyewe ni pepo gani huyu, au ni yule ex wangu niliyemkataaga ananifuatilia katika uchawi. Kwa sababu akijigeuza yupo. Akisema ngoja niongeze mwanga, au ni mtu. Sema nashinda. Ushindi. Na ukiamka umefungwa na mdomo, usiseme. Unabakia nalo moyoni, unasema watanijuaje? Watanijuaje? Tena ni bora ukasema ukapata msaada kuliko kuona unaharibika, kwa sababu unasema Nafsi yake itaelekea wapi? Shimoni, alafu ataangamia kwa upanga. Kwa nini Mungu anasema wazinzi na washerati hawataurithi ufalme? Maana yake wataangamia kwa. Sasa wewe hapo unawaza kwamba Mungu anaongelea wale wa kwanza, wa pili, wa tatu, sijui wangapi. Wanamuuliza Yesu, anasema hivi, amtazamaye mwanaume na mwanamke kwa mbona hutaki kusema? Kwa kufanyaje? Ameshafanyaje? Sema ameshamaliza kila kitu. Sasa hapo wewe unajihesabia wangapi? Sema nashinda. Ushindi? Kwa sababu ulipokula pilau ukitembea dakika mbili unaanza vipi bwana? Na wanawake wapo, yule baba ananiboa, hey, ngoja ataingia 18 tutakutana. Sema nashinda. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Ushindi. Ushindi. Unakutana dada anasema habari yako, unamwambia nzuri. Hivi wewe unapitaka unionage mimi nilivyo mzuri? Mwambie ndio ni uzuri, lakini uzuri wa ugali. Sema nashinda. Ushindi. Yule ambaye anasema ni mzuri, mnyime chakula ndani ya siku 7 uone. Sema nashinda. Ushindi. Na sasa hivi wanaoongozwa kurogwa ni wakina baba. Ninamkamataje? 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 Kwa hiyo kama unaye hauna Yesu, yupo mwingine anayemiliki. Sema nateketeza sasa hivi na wafarakanisha katika jina la Yesu. Ushindi. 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 Hiyo ni mapando kupitia kwenye ndoto. Lakini na wengine ili aweze kuwa mchawi mrukaji, anaanza kulishwa. Kila siku anasemaga mimi nakula kakuku, nakula kuku, yani kamguu kakuku. Huwezi ukajua unakula labda kamguu ka mtoto. Kwa sababu shetani anaitwa kerubi hafunikae. Kwa hiyo anafunika, wewe unadhania ni mguu wa bata. Sema nashinda. Ushindi. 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 Baada ya muda hiyo hali inazoea. Mwingine ananyweshwaga soda, lakini anaposhutuka anasikia harufu ya damu. Ila aliona amepiga Mirinda, sijui Coca, sijui Pepsi, aina za soda. Sije nikasema soda moja wakasema kwamba anatuharibia biashara. So aina zote za soda, hata juisi. Unaweza ukanywa, unanywesha kwenye ndoto, nasema niongezee hii ya baridi, niongezee hii ya baridi, niongezee hii ya baridi. Ukishtuka kwenye usingizi unabeua damu. Ulikuwa unakunywa damu za nani? Mwisho wa siku nakwambia na wewe endelea kunywa, utazilipaka tu na wewe. Ina mapando yanaanzia katika ulimwengu wa ndoto. Usipomjua shetani utamwangalia katika sura nyingine tu ya kawaida, lakini shetani anataka na jicho lingine, umwangalie na rohoni. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi.
Ndio maana mtu akiona nyoka anasema ni shetani, ni shetani. Kweli shetani ni nyoka? Eh? Kwanza shetani wa sasa hivi ni handsome wa kutosha. Kwenye suti na tai, utakubali. Kwenye kibode na zile nguo za kupiga picha utakubali. Ila wewe unadhania shetani ni nyoka. Ni nyoka, ni binadamu. Hatukosi kuzijua ila za shetani. Sema kila pando niliyopandiwa kupitia katika lango la ndoto likaharibu maisha yangu na hatima yangu, teketea kwa jina la Yesu. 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 Teketea katika jina la Yesu. Unajua nini? Mungu utufunulia ya rohoni. Utufunulia nini? Ya rohoni. Ndio maana ukimwambia mtu hiki, kwambia hubiri injili. Kwani sio injili? Kwa sababu Yesu wakati anaondoka anasema ninayo mengi ya kuwaambia, ila kwa muda huu hamwezi kuyastahimili, ila sitawaacha yatima, nitawaachia Roho wangu msaidizi, na atakaa ndani mwenu, ili ulimwengu usimuone na kumjua, ila nyinyi mtamjua, kwa sababu atakuwa ndani. Atafanyaje? Kazi ya kwanza anakuambia atakuonyesha kwa habari ya dhambi na hukumu ijayo. Namba ya pili, atakuonyesha yale ambayo yanakuja. Sema nashinda. Ushindi. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 hadi 11, ili tuweze kuingia kwenye maombi, maana muda umeshakuwa wenyewe. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 hadi 11.
Korinto wa kwanza 10.
Sura ya pili.
Neno la Bwana nasema wote wakabatizwa wawe.
Ndio. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 hadi 11.
Mstari wa 10 unasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. 11. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Amen. Anasema Mungu ametufunulia mambo yote ila katika Roho. Kwa nini? Roho anayachunguza hata mafumbo. Ila ambayo unaona ni ndoto, mara uliona shangazi, mara uliona hivi, yeye anachunguza na yale mafumbo ambayo yalikuja kwa njia ya picha ili aweze kukupa nini maana yake. Ushindi. Ndio maana anasema ni nani anayeweza kujua mambo yaliyomo ndani mwa mtu tofauti na roho yake? Kwa hiyo na Mungu anayafunua yote kupitia Roho wake wa Mungu. Sema nashinda. Ushindi. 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 Ushindi.
Bwana Yesu anazareti.
Kwa hiyo lazima tunataka kuingia kwenye vitendo sasa.
Amen.
Mwambie jirani yako action. Ndio muda wake. Kwa hiyo lazima unamwambia ile ndoto ambayo hata sikuijua maana yake, Roho mwenyewe yafunua na kuchunguza mafumbo yake ya uharibifu. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi unafanya kazi. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Ushindi.
Bwana Yesu anazareti.
Ushindi.
Bwana Yesu anazareti.
Na kwenye vipindi ambavyo vimepita, mafundisho ambayo yamepita ya kwenye ndoto, nisema ndoto hata kama wewe unadhania uikumbuki, huwa bado ipo katika lango la ndoto. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo ukianza, Mungu anaanza kukumbusha na hiki, anaanza kukumbusha na hiki, anaanza kukumbusha na hiki, halafu unashughulika. Sema nashinda, sema nashinda. Ushindi. Kusanya vitabu sasa ili tuweze kufanya kazi. Ni muda wa kuomba. Muda wa kufanyaje? Time to prayer. Kwa mikono yako mtukuze Bwana, Bwana sifiwe. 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 E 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 Bwana sifiwe. Kwa mikono yako mtukuze Bwana, Bwana sifiwe. Kwa mikono yako mtukuze Bwana, Bwana sifiwe. E Bwana sifiwe. E Bwana sifiwe. E Bwana sifiwe. E Bwana sifiwe. Haleluya. Ushindi, ushindi. Kwenye muda wa kuomba, kila mtu na lake, kila mmoja hapa na issue. Usije ukaogopa kuongea eti mtu ananisikia. Shauri yako. Ni bora kusikia, lakini Mungu amekutoa kwenye tanzi. Kwa nini? Afichai dhambi zake atafanikiwa. Si ndio ilivyoandikwa? Sema na shida. Sema na shida. Sema na shida. Sema na shida. Humu ndani nataka wanaojua kuomba, ambao wanataka kuomba, si wa kucheza cheza. Amen. Kama unakaa udhaifu, unachukua kitu unasogea pembeni unakaa. Kama huyu aliyebeba hata Bwana sasa ametusaidia. Hamjui maana ya Samueli? Hata sasa Bwana amefanyaje? Sema na shida. Sema na shida. Ushindi. Ushindi. Ukiona Roho Mtakatifu anashughulika na mtu, achana naye, endelea na lako ili na yeye aje kwako. Sema na shida. Labda kama mtu amekaa katika mkao ambao sio mzuri, hapo namsaidia. Nyanyua mikono. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, sasa hivi nasogea mbele zako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nahitaji neema yako, ukanirehemu, ukanioshe kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote, namkataa shetani na kazi zake zote, namkataa shetani na kazi zake zote. E Bwana Yesu, nakukubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu sasa hivi na hata milele, sasa hivi na hata milele. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Nipe neema yako, nipe neema yako ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninatubu kwa ajili ya uovu niliofanya kwa kujua ama kutojua, kwenye ulimwengu wa ndoto, kwenye ulimwengu wa ndoto, kwa kula, kwa kunywa, kwa namna yoyote, kwa namna yoyote. E Bwana Yesu, wewe wanijua Na dhambi yangu iko mbele yako daima, lakini sasa hivi nakuja kwako, si kwa ajili ya haki yangu, bali kwako kuna rehema. Nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inioshe ikanisafishe. Damu ya Yesu inioshe ikanisafishe, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inioshe ikanisafishe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, nitakase, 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 nitakase kwa roho yako, kwa roho yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imenenwa, hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana, mkivaa uweza na mamlaka na nguvu za kushindana na kushinda siku ya uovu. Navaa uweza, navaa mamlaka, navaa nguvu za kushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nateka angani, nateka ardhini, nateka mlimani, nateka bondeni, nateka njia panda, nateka, nateka kwenye dari, kwenye uvungu, nateka kila mamlaka ya kuzimu, naiteka kwa jina Yesu, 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 naiteka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naifunga, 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 naifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa hivi, ingawa ninaishi katika mwili huu, ninakula, ninakunywa, sifanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali vita vyangu vinauweza katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Sasa hivi nateka nyara zao, nateka nyara zao na kuangusha ngome zao katika jina la Yesu. Sasa hivi wachawi wajua uchawi wao, waganga wajua uganga wao, mizimu kwa aina yake, kila kiumbe anayenishambulia katika ulimwengu wa ndoto ananipandia maovu, ananipandia maovu, vyakula vya kichawi, vinywaji vya kichawi, uzinzi na uasherati. Sasa hivi wote kwa pamoja, mkubwa mpaka mdogo, na amuru moto wa Roho Mtakatifu, teketea kwa jina Yesu, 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 teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mizimu yote, roho za waliokufa ambazo zimekuwa lango juu ya maisha yangu ili kuharibu hatima yangu kupitia katika lango la ndoto, teketea kwa jina Yesu, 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 teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hewe joka wa familia, wa ukoo, hewe joka unayenifuatilia katika ulimwengu wa ndoto, unanipandia uovu, unanipandia magugu kwa aina yake, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, teketea Kwa jina Yesu, tekete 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 kwa jina Yesu, teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wachawi wajua uchawi wao, wachawi wajua uchawi wao, waganga wajua uganga wao, wote wanaonifuatilia katika ulimwengu wa ndoto, kunilisha, kuninywesha, kunipandia uovu, sasa hivi wote kwa pamoja, kwa maumbo yao na kwa sura zao, tekete kwa jina Yesu, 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 teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naongea na mwili wangu, naongea na tumbo, naongea na koo, vyakula vya kichawi, vinywaji vya kichawi nilivyolishwa, nilivyonyweshwa, nafsi yangu iliyopokea uovu kupitia ulimwengu wa ndoto, vyote kwa pamoja na amuru moto wa Roho Mtakatifu, tekete kwa jina Yesu, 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 tekete kwa jina Yesu. Anza kuteketeza, anza kuteketeza, teketeza, teketeza, teketeza. Ongea na tumbo ulivyolishwa, ongea na tumbo ulivyonyweshwa, ongea, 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 ongea. Sasa hivi, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Angamiza huyo joka anayekulisha na kunywesha, angamiza huyo mchawi anayekulisha na kunywesha, angamiza, angamiza katika ulimwengu wa ndoto, anayekuletea vyakula, anayekuletea vinywaji katika ulimwengu wa ndoto, angamiza, angamiza. Riko shikanda kabodobo shika barabaraba, yanda kabodobo shika barabaraba, yanda kabodobo shika barabaraba, yanda kabodobo shika barabaraba, ibanda kabodobo shika barabaraba. Mwambie ewe mwanadamu, mwambie ewe binadamu, mwambie ewe kiumbe unaniletea vyakula vya kichawi, unaniletea vinywaji vya kichawi, kunilisha na kunywesha katika ulimwengu wa ndoto. Riko shimanda kabodobo shika barabaraba, yanda kabodobo shikanda kabarabaraba, yanda kabodobo shika barabaraba, yanda kabodobo shimanda kabarabaraba, yanda kabodobo shika barabaraba, yanda kabodobo shimanda kabarabaraba, yanda kabodobo shika barabaraba, imanda kabodobo shika barabaraba, yanda kabodobo shika barabaraba, imanda kabodobo shika barabaraba, yanda kabodobo shika barabaraba, yanda kabodobo shika barabaraba. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, yanda kabodobo shika baraba, imanda kabodobo shika barabaraba. Yanda kabaraba. Usione aibu, usione aibu. Imenenwa sionee haya Injili, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Sasa hivi, sasa hivi nilivyolishwa, nilivyonyweshwa, ewe tumbo sasa hivi vinatoka, ewe tumbo sasa hivi vinatoka, ewe tumbo sasa hivi vinatoka, kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Naamuru moto kwenye tumbo, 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 naamuru moto kwenye tumbo. Vyakula vya kichawi, vinywaji vya kichawi, vyakula vya kichawi, vinywaji vya kichawi, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto. Tekete kwa jina Yesu, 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 tekete. Rikoshimanda kabondo boshika barabaraba, yanda kabondo boshika barabaraba, rimanda kabondo.
Boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi manda kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi manda kabarabaraba, yanda kabodo boshi manda kabaraba, yanda kabodo boshi manda kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba. Katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Riko shimanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba. Ongea na tumbo lako, ongea na tumbo lako, hivyo vyakula vya kichawi, hivyo vinywaji vya kichawi ulivyolishwa, ulivyonyweshwa, sasa hivi vinawaka moto, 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 vinawaka moto. Amuru moto, amuru moto, amuru moto, amuru moto, amuru moto, amuru moto. Hizo ngome zikateketee, hizo ngome zikateketee, hizo ngome zikateketee, hizo ngome zikateketee, zilizokaa kwenye tumbo lako, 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 zilizokaa kwenye tumbo lako. Rikoshimanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kamanda kabarabaraba, yanda kabodoboshi manda kabarabaraba, yanda kabodoboshi kamanda kabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, imanda kabodoboshi kabarabaraba, imanda kabodoboshi kabarabaraba. Amuru moto, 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 amuru moto. Hiyo ngome iliyokaa kwenye tumbo, iliyokaa kwenye mwili wako, iliyopitia kwenye vyakula, iliyopitia kwenye vinywaji, ikaingia kwenye tumbo lako, ikaingia kwenye kizazi chako, ikaingia kwenye moyo wako, ikaingia ikageuka kuwa magonjwa, ikageuka kuwa laana, ikageuka kuwa balaa. Na amuru moto, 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 amuru moto. Rikoshi manda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi manda kabaraba, imanda kabodoboshi kabarabaraba, imanda kabodoboshi kabarabaraba. Katika jina Yesu, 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 katika jina Yesu. Yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, imanda kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba. Iliyogeuka kuwa kiki kwenye tumbo, iliyogeuka kuwa kiki kwenye tumbo. Wachawi wanakaa kwenye tumbo, majoka yanakaa kwenye tumbo, uharibifu unakaa kwenye tumbo, vilivyoingia kupitia kwenye vyakula, vilivyoingia kupitia kwenye vinywaji. Amuru moto, amuru moto, hizo ngome zote zikadondoke, hizo ngome zote zikadondoke, hizo ngome zote zikadondoke, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Riko shibanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, imanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabaraba. Usimwangalie jirani, usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako. Kila mmoja na roho yake, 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 kila mmoja na Mungu wake, kila mmoja na Mungu wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yanda kabodoboshi kabarabaraba, imanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabaraba. Imenenwa Roho Mtakatifu kutufunulia yote. Wewe uliyejificha, wewe uliyejificha, wewe uliyejificha, wewe uliyejificha, wewe rikoshimanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, imanda kabodoboshi kabarabaraba, imanda kabodoboshi kabarabaraba. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto. Tumbo la juu liwake moto, tumbo la katikati liwake moto, tumbo la chini liwake moto. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto. Rikoshimanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kamanda kabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba. Sambaza moto, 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 sambaza moto. Yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kamanda kabaraba, yanda kabodoboshi kamanda kabaraba, yanda kabodoboshi kamanda kabaraba, yanda kabodoboshi kabaraba. Sambaza moto. Yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabaraba. Ulivyolishwa, ulivyonyweshwa, ulivyolishwa, ulivyonyweshwa, sambaza moto. Mwambie ngome zote zinadondoka, ngome zote zinadondoka, ngome zote zinadondoka. Achia tumbo langu, achia, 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 achia. Sambaza moto, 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 sambaza moto. Yanda kabodo boshi kaba kabarabaraba. Yanda kabodo boshi kabarabaraba. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto. Usimwangalie mtu, usimwangalie mtu, usimwangalie mtu. Wewe shughulika wewe na Mungu wako. Wewe shughulika na wewe Mungu wako. Mwambie wamenilisha, wameninywesha, wamenipandia magugu, wamenipandia magugu nilikolala ili kuharibu hatima yangu, ili kuharibu hatima yangu. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi nasambaza moto. Hizo ngome zote zinawaka moto, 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 hizo ngome zote zinawaka moto. Teketea, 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 teketea. Sambaza moto. Riko shimanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba, ya riko shimanda kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabarabaraba, yanda kabodo boshi kabanda kabarabaraba. Wengine walilishwa vyakula vikageuka kuwa magonjwa, wengine walinyweshwa vinywaji vikageuka kuwa magonjwa, akahesabika na magonjwa, akahesabika na magonjwa, akahesabika na magonjwa, magonjwa ya kichawi na kiganga, magonjwa ya kuzimu katika jina la Yesu. Riko shimanda kabaraba. Wengine wamewapima kansa, wengine wamepima kisukari, wengine wamepima presha, walilishwa kwenye ndoto, walinyweshwa kwenye ndoto, vikageuka kuwa magonjwa. Sasa hivi hayo mapando kupitia katika lango la ndoto viliyopandiwa usiku moja. Hey, hey, hey. Sambaza moto, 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 sambaza moto. Iko shikanda kabodo boshika barabaraba, yanda kabodo boshika barabaraba, imanda kabodo boshika barabaraba, imanda kabodo boshika barabaraba, imanda kabodo boshika barabaraba, yanda kabodo boshika barabaraba, yanda kabodo boshika barabaraba. Rimanda kabodo boshika barabaraba, yanda kabodo boshika barabaraba. Sambaza moto, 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 sambaza moto. Roho Mtakatifu yuko kwenye kazi. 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 Anataka utayari wako, anataka utayari wako. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto. Yanda kabodo boshika barabaraba, yanda kabada bakabaraba. Wengine wamepandiwa kupitia kwenye vyakula, vinywaji, vitu vinatembea tembea kwenye migongo, vinatembea tembea kwenye miguu, vinatembea tembea kwenye kifua, vinatembea tembea kwenye uso, vinatembea tembea kwenye mikono. Roho Mtakatifu yuko kwenye kazi. Ni saa ya Bwana, ni saa ya kushinda. Na sambaza moto, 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 sambaza moto. Mwambie Bwana, leo niko kwako. Bwana, leo niko kwako. Nilivyolishwa, nilivyonyweshwa, nilivyopandiwa usiku mmoja katika ulimwengu wa ndoto, hayo mapando ya giza, hayo mapando ya kuzimu yakaharibu maisha yangu, yakaharibu hatima yangu. Wengine wamefungiwa hatima zao, wakaletewa umaskini kutokana usiku mmoja tu alipandiwa magugu. Ewe njoo kamwambia chama changu, ewe njoo kamwambia chama changu, ewe njoo kamwambia chama changu. Wanaume wa kiroho, wanawake wa kiroho, na sambaza moto, na sambaza moto, na sambaza moto, na sambaza moto, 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 sambaza moto. Rikoshimanda kabondo boshika barabaraba, imanda kabaka bondo boshika barabaraba, imanda kabondo boshika banda kabaraba, imanda kabondo boshika barabaraba, imanda kabondo boshika baraba. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto. Koshimanda kabondo boshika barabaraba, ya rikoshimanda kabaraba. Wengine maisha yao yamefungwa kutokana na alivyolishwa katika usiku. Wengine maisha yao yalifungwa kutokana na mapando ya usiku. Biashara ikafungwa, kazi ikafungwa, ndoa ikafungwa, uzao ukafungwa, hatima ikafungwa, elimu ikafungwa. Waambie sasa hivi, sasa hivi, hey, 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 achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Yanda kabondo boshika barabaraba, imanda kabondo boshika barabaraba, imanda kabondo boshika barabaraba, imanda kabondo boshika barabaraba, imanda kabondo boshika baraba. Sambaza moto. Yanda kabondo boshika barabaraba, yanda kabondo boshika barabaraba, yanda kabondo boshika Sambaza moto. Mwambie wewe, mwambie wewe mwanamke unayenijia katika ndoto, wewe mwanaume unayenijia katika ndoto, wewe kijana unayenijia katika ndoto, hey, wewe bibi unayenijia katika ndoto, wewe babu unayenijia katika ndoto, wewe mchungaji unayenijia katika ndoto, wewe nabii unayenijia katika ndoto. Hey, hapana amani kwa baya. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto. Riko shimanda kabodo boshi kabarabaraba ya kabodo boshi kabarabaraba. Sambaza moto, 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 katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Sambaza moto, sambaza moto. Wengine waliibiwa na mikono yao kutokana na vyakula, kutokana na vinywaji. Wengine waliibiwa miguu yao kutokana na vyakula, kutokana na vinywaji. Wengine waliibiwa hatima yao, uso wao uliibiwa, kibali chao kiliibiwa na nyota zao ziliibiwa. Usiku mmoja tu alipaniwa wadudu. Hey, sambaza moto, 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 katika jina la Yesu. Wengine wa tumbo huwa linasokota, tumbo huwa linakata, ni kutokana alivyolishwa, ni kutokana alivyonyweshwa. Mwambie hey, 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 achia joka, achia joka, achia joka, achia joka. Tumbo la chini, tumbo la katikati, tumbo la juu linawaka moto. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto. Yanda kabondo boshi kabarabaraba, imanda kabondo boshi kabaraba, imanda kabondo boshi kabarabaraba, imanda kabondo boshi kabarabaraba, imanda kabondo boshi kabaraba, imanda kabondo boshi kabarabara, imanda kabondo boshi kabaraba, imanda kabondo boshi kabaraba. Sambaza moto, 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 sambaza moto. Yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabaraba, imanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba. Yanda kabondo boshi kabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba. Usiku ulipangiwa magonjwa, usiku uliopangiwa magonjwa, waambie magonjwa yote yanateketea, magonjwa yote yanateketea, magonjwa yote yanateketea, magonjwa yote yanateketea. Kwa kupigwa kwake Yesu wewe ni mzima. Waambie wewe, unatafuta nini kwenye mwili wangu? Unatafuta nini kwenye mwili wangu? Unatafuta nini kwenye damu yangu? Unatafuta nini kwenye tishu? Unatafuta nini kwenye mishipa? Unatafuta nini kwenye mifupa? Unatafuta nini? Hey, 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 sambaza moto. Yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, imanda kabondo boshi kabarabaraba, imanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabaraba. Na sambaza moto, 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 na sambaza moto. Wewe unayenipaishaga, mwambie wewe unayenipaishaga, mwambie wewe unanipaishaga, mwambie wewe unanipaishaga, wewe unanicheleweshaga, wewe unanicheleweshaga, unayenizungusha zungusha katika ndoto, katika ndoto, katika ndoto, katika ndoto, wewe unanidumbukiza katika shimo. Wengine wanadumbukizwa katika shimo, wengine wanadumbukizwa katika shimo, wengine wanashindwa kuvuka daraja, wengine wanashindwa kuvuka mto. Mwambie wewe unaizuia, hey, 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 na sambaza moto, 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 sambaza moto. Teketea, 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 teketea. Huyu anayekuchelewesha anakuchelewesha, unashindwa kuvuka, unashindwa kuvuka mto, unashindwa kuvuka daraja, unashindwa kupanda mlima. Hey, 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 mwambie hey, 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 mwambie sambaza moto, hey, hey, sambaza moto katika Yesu, katika Yesu. Yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba, yanda kabondo boshi kabarabaraba. Mwambie mizimu inawaka moto, mizimu inawaka moto, mizimu inawaka moto, roho za waliokufa, mizimu inawaka moto, hayo majeshi ya wafu yanawaka moto, yanawaka moto, yanawaka moto, na machoka yanawaka moto. Mwambie achia, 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 achia. Mwambie achia maisha yangu, nimetumia nguvu nyingi, nimetumia nguvu nyingi, nimefanya kazi kama tembo, lakini nimeishi kama mende. We, hey, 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 hey. Teketea, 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 teketea. Sambaza moto, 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 sambaza moto. Mwambie wewe unanicheleweshaga, wewe unanicheleweshaga, wewe unanicheleweshaga.
Wewe unanicheleweshaga na kusambazia moto, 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 na kusambazia moto. Teketea, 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 teketea. Teketea, teketea. Wengine akipata kazi katika ulimwengu wa ndoto wanakuja wanamzuia asivuke, wanakuja wanamzuia asivuke, wanakuja wanamzuia asivuke. Mwambie wewe, unanifuatia katika ulimwengu wa ndoto, unanipangia muovu, unanipangia magumu, unanipangia kushindwa, unanipangia magonjwa. Hapana amani kwa baya. Toka na kusambaratisha, toka na kusambaratisha, toka na kusambaratisha, sambaratisha, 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 sambaratisha. Usimwangalie mtu, usimwangalie mtu, kila mmoja na wake, kila mmoja na Mungu wake. Yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabara. Roho Mtakatifu yuko kazini, Roho Mtakatifu yuko kazini, anafanya kazi na wale wampendao, anafanya kazi na wale wampendao, anafanya kazi na wale wampendao. Waliochoka wanasema sisi yatosha, waliochoka wanasema sisi yatosha, waliochoka wanasema sisi yatosha. Hey, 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 hey. Sambaza moto, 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 sambaza moto. Katika Yesu, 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 katika Yesu. Mwambie uliyekamata tumbo langu la chini wewe, uliyekamata tumbo langu la juu wewe, uliyekamata tumbo langu la juu chini. Hey, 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 hey. Usiangalie sura yake, hata kama ni mchungaji fyatua, hata kama ni nabii fyatua, hata kama ni mpendwa fyatua, hata kama ni baba fyatua, hata kama ni mama fyatua, hata kama ni shangazi fyatua, hata kama ni mjomba fyatua, hata kama ni jirani fyatua. Hapana amani kwa baya. Teketea, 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 teketea kwa jina Yesu. Rikoshikanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda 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 kabodoboshi kabarabaraba. Yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi manda kabarabaraba, yanda kabodoboshi kibiribiribiribi. Yanda kabodoboshi kabaraba. Hao wanaume wa kiroho wanaokuingia katika ndoto, hao wanawake wa kiroho wanaokuingia katika ndoto, wote sambaratisha, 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 shughulika nao, shughulika nao. Mwambie wewe mwanaume wa kiroho unayenifuatilia, wewe mwanamke wa kiroho unayenifuatilia, hey, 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 teketea, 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 teketea kwa jina Yesu, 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 teketea. Yoyote anayefuatilia katika ulimwengu wa ndoto na uchawi wake na uganga wake, hapana uchawi wala uganga juu yako. Sambaratisha kwa moto, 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 sambaratisha kwa moto. Mwingine anakufuatilia katika ulimwengu wa ndoto ili aharibu biashara yako, ili aharibu kazi yako, ili aharibu elimu yako, ili aharibu uzao wako, ili aharibu hatima yako. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto. Teketea, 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 teketea. Rikoshimanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi manda kabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba. Sambaza moto, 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 sambaza moto. Yanda kabodoboshi manda kabaraba, yanda kabodoboshi kabarabaraba. Hapana amani kwa baya. Hey, hey, teketea, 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 teketea kwa Yesu. Rikoshimanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shikabarabaraba, teketea. Yanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shimanda kabarabaraba, yanda kabodobo shikabaraba, teketea. Yanda kabodobo shikabarabaraba, limanda kabodobo shikabarabaraba. Yanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shikabarabaraba. Mwambie mapando yote, mapando yote niliyopandiwa katika ulimwengu wa ndoto yanateketea kwa jina la Yesu, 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 yanateketea kwa jina la Yesu. Mapando ya magonjwa, mapando ya balaa, mapando ya mikosi, hey, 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 teketea. Likoshimanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shikabaraba. Waliosema mtu huyu anakufa, mwambie hakuna kifo kwangu. Ewe roho ya kifo teketea, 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 ewe roho ya kifo teketea. Yanda kabodobo shikabarabaraba, ya yanda kabodobo shimanda kabaraba, yanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shikabarabaraba, imanda kabodobo shikabaraba, teketea. Yanda kabodobo shikabaraba, yanda kabodobo shikabaraba, yanda kabodobo shikabaraba, yanda kabodobo shikabaraba. Waliokupandia katika ulimwengu wa ndoto, kukata tamaa, kukata tamaa, kukata tamaa, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, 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 teketea. Rikoshikanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shikamanda kabarabara, yanda kabodobo shikabarabaraba, imanda kabodobo shikebelebelebelebe, yanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shikabarabaraba, teketea. Imanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shimanda kabarabaraba, yanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shikabarabaraba, yanda kabodobo shikabarabaraba. Anza kujiweka huru, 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 anza kujiweka huru. Jiweke huru katika Yesu, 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 jiweke huru katika Yesu. Najiweka huru, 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 najiweka huru katika jina la Yesu. Bwana akiweka huru utakuwa kweli kweli. Jiweke huru katika Yesu, jiweke huru katika Yesu, jiweke huru katika Yesu, jiweke huru. Rikoshimanda kabodogo shikabarabaraba, yanda kabodogo shikamanda kabodogo shikabaraba. Jiweke huru, jiweke huru. Yanda kabodogo shikaba kabarabaraba, yanda kabodogo shikabarabaraba, yanda kabodogo shikabarabaraba, yanda kabodogo shikabarabaraba, yanda kabodogo shikaba kabarabaraba, yanda kabodogo shikabarabaraba, yanda kabodogo shikabarabaraba. Jiweke huru, jiweke huru, jiweke huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jiweke huru, jiweke huru, jiweke huru, jiweke huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shukuru Bwana, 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 shukuru Bwana. Mwambie Bwana asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Roho Mtakatifu ni Mungu, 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 Roho Mtakatifu ni Mungu. Rikoshimanda kabodobo shikabaraba, yanda kabodobo shikamanda kabaraba, yanda kabodobo shikebedebe shikabaraba, rimanda kabodobo shikabarabaraba, Limanda kabondo boshika bakabaraba. Yanda kabondo boshimanda kabaraba. Yanda kabondo boshimanda kabaraba. Yanda kabondo boshikamanda kabaraba. Rikoshimanda kabondo boshikabaraba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikoshimanda kabondo boshikabaraba. Yanda kabondo boshikibelebelebe. Imanda kabondo boshikabaraba. Katika jina la Yesu. Rikoshimanda kabaraba. Nyanyua mikono pale uliposimama, nyanyua mikono. Wewe, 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 ewe joka, ewe joka, ewe joka, ewe joka, ewe joka, nakushinda, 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 na saba za moto, na saba za moto juu ya mtu huyu, na saba za moto juu ya mtu huyu, na saba za moto juu ya mtu huyu, na saba za moto, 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 na saba za moto. Wewe, wewe, wewe uliyempandia vitu usiku, uliyempandia vitu usiku, siku moja ukaharibu maisha yake. Tumbo linawaka moto, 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 na sambaza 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 moto, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mtu huyu namweka huru, mtu huyu namweka huru, mtu huyu namweka.